Kama mtu anayafanya, ayafanye akifahamu anafanya uovu, lakini asimsingizie Mungu wala asimsingizie Mtume na wala asisingizie kwamba hii sheria inafaa katika dini. Hapana, afanye mwenyewe tu, kwa mwaka amua kufanya atahukumiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini haithuma, tukisema haithu ile hata kule kinyume na maumbile kunawezekana, kwa maana aya ni mujmal, neno haithu hapo sasa nakujibu shekhe wangu Shekhe Jalala kibusara kabisa, sihitaji kulumbana na wewe, nasema haithu hukuwa na sababu ya kulitafsiri kilugha, kwa maana tayari haithu Allah analitafsiri katika aya iliyotangulia, na ukitazama siyakul kalami utakuta kwamba aya 223 ni mwendelezo wa aya 222. Aya 222 nasema faatuhunna min haithu, haithu ile haithu uliyoitaja Allah anasema min haithu amarakumullah, pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu ameamrisha hapo. Haithu haina fumbo, haithu haihitaji lugha, haithu anaijibu Mwenyezi Mungu mwenyewe, min haithu amarakumullah. Kwa hiyo aya hiyo moja kwa moja kuitumia kuharamisha kwenda mwanamke kinyume na maumbile, aya hiyo inaharamisha moja kwa moja. Turudi kwenye aya 222, utakuta Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka anil mahid kul hiya adha, sema hii ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jiwekeni mbali, jitengeni na wanawake wakiwa katika hedhi. Wala takrabuhunna hatta yatahurna, msiwakaribie mpaka watakasike. Hapo imeelezeka yatuhurna, maana yake hedhi ikome. Fa idha tatahharna, wakisha takasika, wakijitoharisha, tatwaharna. Kuna yatuhurna na tatwaharna. Tatwaharna hapa hedhi imekoma na wamekoga, wamejisafisha. Faatuhunna, waendeeni, min haithu, mahala pale, amarakumullah, alipokuamrisha Mwenyezi Mungu kuwaendea. Tazama tafsiri zote za madhehebu yote, mufasirina wote, alipoamrisha Allah wanakwambia alfarju ni utupu wa mbele wa mwanamke. Mimi nataka kuuliza Sheikh Jalala, kichwani tunaingiaje? Masikioni inakuwaje? Yani tunafanya fanyaje mpaka kama aya hiyo inajuzisha hili? Sasa masikioni tunaingiaje?